Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Leo tunaingia kwenye mlango mpya, babu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, mlango ambao unaelezea sifa za swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mlango huu una hadithi nyingi, takriban 14 nadhani 14 au ziada kidogo au aqal. Na mu'dhamu almasail, masala mengi kwenye huu mlango yana faida za khilafu kati ya ahli alilm. Kwa hiyo mtavumilia kidogo katika ufafanuzi, kuna umuhimu wa kutaja baadhi ya khilafu ili uweze kufungukiwa zaidi katika haya masail. Wakati mwingine unaweza ukaona mtu anafanya kitu kwenye swala ukadhani labda anafanya fanya tu, kumbe anafuata mmoja katika mafundisho ya madhhab fulani ambao ima wanatumia dalili ambayo ni rajih au marjuh, vyovyote vile, lakini wanakuwa si mchezo mchezo kwamba labda anacheza kwenye swala la. Kwa hiyo mlango huu unazungumzia sifa za swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama hiya salatu tammatu kamila, ni swala iliyotimia na iliyokamilika, allati la yatataraqu ilaiha an-naqsu au al-khalalu, ni swala ambayo imekamilika ambayo haingii upungufu wa aina yoyote. Tunapozungumza sifa za swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa maana ni swala iliyokamilika. Na yajibu ittiba'uhu, ni wajibu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, li'annahu muballighun an rabbih, kwa sababu mafundisho yake ya swala anafikisha kutoka kwa Mola wake, kwa maana ni wahi. Na ndio maana amesema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona na swali. Kwa maana mumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anaswali, kwa sababu swala yake ni kamili. Alhadithu tasi' wasab'un, hadithi ya 79. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kabbara fi salah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa pindi anavyoleta takbiratul ihram kwenye swala, alivyokuwa analeta takbiratul ihram kwenye swala, Allahu akbar, sakata hunaihatan qabla an yaqra, ananyamaza kidogo kabla ya kusoma. Hunaihatan, hunaihatan wa asluha hanwa, asluha ish? Hanwa.
Wa huwa as-sukutu al-qalil min az-zaman au qalilun min az-zaman, qalilun min az-zaman, ai ni wakati fulani mchache, ndiyo hanwatun au hunaiha, bimaana shay'un yasir, kitu kidogo, kitu kidogo. Naam. Sakata hunaihatan qabla an yaqra, alinyamaza kabla ya kusoma. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema e mtume wa Allah. Anasema hivyo ni nani? Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, ara'aytu sukutaka baina at-takbiri wal qira'a ma taqulu, niliona kunyamaza kwako kati ya kuleta takbiratul ihram na kusoma, hapa katikati unanyamaza kidogo. Ma taqulu, unasema nini? Ma taqulu, unasema nini? Bi abi wa ummi, hili neno bi abi wa ummi hapa kuna mahdhuf na takdiri yake anta mafdiyun bi abi wa ummi, anta mafdiyun bi abi wa ummi. Na hili neno wanalisema Waarabu wakikusudia kumtukuza na kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na maana yake ni kwamba abi wa ummi yanubani manabaka fi daf'i almakruhi ank, baba yangu na mama yangu wanachukua sehemu ya kukuondoshea na madhara sehemu yako, yani wanachukua wao, wanasimama niaba katika kukukinga na yale ambayo yanadhuru. Lakini makusudio yake hapa ni kuonyesha ihtiram, ni kuonyesha ihtiram kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kuonyesha ihtiram na mapenzi na mahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema bi abi anta wa ummi araaitu sukutaka baina at-takbiri wal qiraa, niliona kunyamaza kwako kati ya takbira na qiraa, kwa maana takbiratul ihram. Ma taqulu, unasema nini? Qala, akasema aqul, nasema Allahumma ba'id baini wa baina khatayai, e Allah, nakuomba uniweke mbali kati yangu mimi na madhambi yangu, kwa maana uniepushe na madhambi, uniweke mbali na madhambi. Kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib, kama ambavyo umeweka mbali mbali kati ya mashariki na magharibi. Mashariki na magharibi ni vitu viwili ambavyo viko mbali mbali. Allahumma naqqini min khataayai, Allahumma naqqini min khataayai, e Allah, nakuomba unisafishe kutokana na madhambi yangu. Kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama ambavyo inasafishwa na kutakasa na kutakasika na kutakata nguo nyeupe kutokana na uchafu. Yani nguo nyeupe inavyooshwa, kama imeingia doa, imeingia tope, basi inavyooshwa jinsi inavyotakata mpaka ule uchafu hauonekani kabisa. Kwa hiyo Allah, naomba unisafishe na madhambi mpaka nitakate kama ambavyo inatakatishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Hii yote ni mubalagha katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfutie madhambi na amweke mbali na madhambi. Allahumma ighsilni min khataayai bilma'i wathalji walbarad, E Allah, nioshe ni unisafishe kutokana na makosa yangu, ai madhambi yangu, bilmai, kwa maji, wathalji, na barafu iliyogandiana, walbarad. Barad ni ile barafu ambayo inateremka kutoka juu, kwa maana kuna barafu ambayo inaweza ishaganda katika ardhi, mabarafu makubwa, na kuna ile ambayo inateremka wakati huku kwetu hainyeshi mvua ya barafu. Kuna sehemu inaitwa mvua ya barafu inanyesha, au kuna kipindi ile barafu ikichanganya basi inatoka vibarafu vidogo vinapiga kama mvua hivi. Kwa hiyo ni baridi sana, ni baridi sana. Kwa hiyo hii yote ni mubalagha wa kusafishwa kutokana na madhambi. Kwa hiyo asafishwe, anaomba asafishwe na maji na asafishwe na barafu hiyo ya kawaida na hiyo inaonyesha kidogo kidogo. Ni mubalagha wa jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anaomba aepushwe au asamehewe madhambi yake. Wazi? Naam. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha istihbabu dua al-istiftahi fi salah, kwamba ni mustahab kuleta dua ya kufungua swala. Hii ni dua ya kufungua swala, yani baada ya takbiratul ihram unaleta hii dua au dua zingine ambazo tutaziona hapo mbele, ambazo mnazifahamu zimeanza zimeashiriwa hapo mbele. Na hii dua mahali pake ni baada takbiratul ihram wa qabla qira'ati al-Fatiha fi rak'ati al-ula min kulli salah. Mahali pake inapotamkwa ni baada ya takbiratul ihram na kabla ya kusoma suratul Fatiha katika rakaa ya kwanza katika kila swala, katika kila swala. Halafu hii dua inasomwa kwa siri, an yusarra bihi walau kanat as-salatu jahariyatan, ni kwamba inasomwa kwa siri hata kama swala ni ya jahariya. Wazi? Naam. Hapa kuna faida mbili. Faida ya kwanza, thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam istiftahatun kathiratun lis-salah, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam dua nyingi za kufungulia sala. Minha hadha dua alladhi ma'ana, miongoni mwa dua hizo ni hii ambayo tunayo sasa hivi, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya ila akhirih, ila akhirih. Wa minha, na miongoni mwa hizo dua ni ile ambayo tunasema inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan, mpaka mwisho. Alladhi fatara as-samawati wal arda mpaka mwisho. Wa minha, na miongoni mwayo ni hii dua inayosema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka mpaka mwisho. Wazi? Wa kulluha jaiza, na hizi zote istiftah zinajuzu liannaha warida. Pamoja kwamba Imam Ahmad yeye alichagua ile ya mwisho, Allah subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka mpaka mwisho, yeye alichagua hii kwa sababu anasema ndani yake kuna tamjidi llahi wa ta'dhimihi wa wahdaniyatihi. Wa kana Ibn Umar yajharu bihi liyuallima an-nas. Yani Ibn Umar wakati mwingine alikuwa anaisoma kwa sauti kidogo ili watu wasikie katika kuwafundisha watu, lakini almatlub hii inasomwa kwa siri, na zote ni sahihi kama tulivyosema, in kana al-Imam Ahmad yeye amependelea hii. Na Ikiwezekana mtu basi achanganye zote, baadhi ya swala asome hii na baadhi ya swala asome hii. Athania, faida ya pili, من المعلوم أن الماء الساخن أبلغ في إزالة الأوساخ والإنقاء مما هو مذكور في الدعاء المأثور، فكيف عدل عنه إلى الثلج والبرد مع أن المقصود طلب الإنقاء والتنظيف؟ يعني maalum kwamba maji ya moto, hapa amesema Allahumma ighsilni, amesemaje? Allahumma ighsilni min khataaya bilma'i, min khataayai bilma'i wathalji walbarad. Sasa maalum kwamba kusafisha kwa maji ya moto kunang'arisha zaidi kuliko maji ya baridi. Sasa kwa nini ametumia maji ya baridi na thalji na nini? Kwa nini ametumia? Aljawab, qad hasala min alulamai talamusatin kathiratun fi talab almunasaba wa ahsanuha ma dhakarahu Ibn al-Qayyim an Sheikh al-Islam wa ma'nah. Yani maulama katika kujibu hilo wametamka maneno mengi au wameleta majawabu mengi, lakini jawabu zuri zaidi lile ambalo wamelitamka Ibn al-Qayyim an Sheikh al-Islam, kutoka kwa Sheikh al-Islam, na maana yake ni kwamba lamma kana lidhunubi harara, ilivyokuwa madhambi yana moto, na moto wake, kwa sababu madhambi mtu anaenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi anampelekea mtu kuadhibiwa, kwa hiyo anakuwa ni moto. Madhambi ni moto, kama alivyosema kule, innama yakuluna fi butunihim nara. Inaanzaje aya? Inasemaje aya? Innal ladhina yakuluna amwalal yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara, hakika wale ambao wanakula mali ya yatima kwa dhulma, hakika hao wanakula katika matumbo yao moto. Wanakula chakula, wanakula sandwich, lakini kilhakika ni moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni dhulma inampelekea katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni moto. Kwa ilivyokuwa madhambi ni moto, nasaba an takuna almadatu almuzilatu hadhihi albarida, ilivyokuwa ni moto madhambi, basi nasaba iwe yenye kuondosha huu moto ni hivi vitu vya baridi, ni hivi vitu vya baridi. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuzimwa moto ambao ulikuwa unaenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu 80, hadithi ya 80. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salata bitakbir, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifungua sala kwa takbir, ay takbiratul ihram. Kwa nini imeitwa takbiratul ihram? Kwa nini imeitwa takbiratul ihram? Kwa sababu baada ya kuleta hiyo takbira, hii takbira inaharamisha mtu kuongea au kutenda tendo lisilokuwa la swala. Hii takbira inaharamisha mtu kuingia kuongea au kutenda tendo lisilokuwa la swala. Ndio maana ikaitwa takbiratu ish al-ihram. Wazi? Kwa hiyo kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaftihu as-salata bitakbir, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafungua swala kwa takbir, wal qira'ata bi alhamdulillahi rabbil alamin, na baadaye anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana suratul Fatiha. Wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dhalika, Na alikuwa akirukuu, akienda kwenye rukuu, lam yushkhis ra'sahu, hainamishi, hanyanyui kichwa chake, walam yusawwibhu, wala hainamishi kichwa chake sana, walakin baina dhalika, lakini kati kati, kati kwa kati. Alikuwa akirukuu hainamishi sana chini kichwa, wala hainamishi sana kichwa, wala hakinyanyui hivi juu juu kama mtu mvivu mvivu, bali ni kati kwa kati. Onyesha mfano, njoo hapa. Naam. Hiyo ni kati kwa kati. Sahi sana inamisha sana. Sana bado. Hiyo ni taklif. Takallufu hiyo, takallufu. Kidogo. Yani inamisha kidogo tu. Naam, naam. Lakini kati kwa kati. Kuna wengine anatakallufu, yani hataki kukaa sawa hivi. Sasa ili azidi kuinama zaidi anashika huku chini kwenye miguu badala ya kushika kwenye nani magoti. Anashika kwenye miguu kabisa huku kwenye kongo mbili huku. Ajibu. Lakini umeambiwa kati kwa kati. Na kuna mwingine kwa sababu ya uvivu wake tu Allahu Akbar kidogo yuko juu juu hapa. La. Anainamisha si sana wala vile vile haweki juu juu. Wakana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, na alikuwa akinyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, hasujudu mpaka asimame sawa sawa. Hatta yastawiya qa'iman, mpaka asimame sawa sawa. Yani kuna baadhi ya watu wanaswali kwa haraka sana, ile kudonoa donoa ile kama ghurab. Kwa hiyo sami Allahu liman hamida, hajasimama vizuri, Allahu akbar, yani kama vile tu anakuja kunani hapa, Kama vile ana nani tu vile ana nani, ana mpito tu yani. Utaikani kuwa mpito, unatakana usimame sasa kama vile umefika ta, alafu ndio unaenda. Lakini kuna sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La, maanake hapo kunakosekana tumanina, kunakosekana nini? Tumanina. Kwa hiyo lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, haendi kusujudu mpaka asimame kisawasawa. Wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sajdah lam yasjud hatta yastawiya qa'idan, na alikuwa akienda sajida, hatoki kwenye sajida kuja katika kikao kati ya sijida mbili, na yani alikuwa akirudi kutoka katika sijida ya kwanza, akirudi kwenye kikao haendi kwenye sijida ya pili mpaka akae kisawasawa. Sio Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la, bali arudi kukaa kisawasawa, alafu ndio anaenda. Kwa maana kupatikane nini? Tumanina, na aweze kufika sehemu na aweze kukaa kisawasawa, yani ionekane kwamba kweli kakaa. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, yani katika kila rakaa mbili katika swala ya rakaa nne au rakaa tatu kama maghrib, alikuwa katika tashahudi ya kwanza analeta at-tahiyya, anasoma at-tahiyya, na vile vile katika rakaa ya mwisho anasoma at-tahiyya. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna, na alikuwa akiutandaza mguu wake wa kushoto, akiutandaza, akiulaza chini, kwa maana akiulaza chini na kuukalia, Wayansibu rijlahu liyumna, na kusimamisha mguu wake wa kulia. Kwa kushoto anaukalia na anasimamisha mguu wa kulia, anasimamisha kwa vidole. Wazi. Wa kana yanha an uqbati shaitan, na alikuwa akikataza kuhusu uqbatu shaitan. Uqbatu shaitan ni mtu kukaa katika kikao cha tahiyya cha tahiyat au tahiyya kwa kusimamisha miguu yote miwili alafu ukaikalia, kwa maana umesimamisha miguu yote miwili hivi alafu ukaikalia kwa juu, au hujaisimamisha hivi, vile vidole umevilalia hivi alafu ukakaa katikati ya miguu huku na huku, kwa hiyo umekaa katikati. Kuna watu wanaweza hiyo, kuna watu wanaweza hiyo, hii ni ngumu hata hivyo. Hebu ionyeshe hiyo, nani anaweza kuikaa? Hebu ionyeshe. Kuna wenyewe sasa wanaiwezea kabisa, unakaa kabisa, unaona unakaa, lakini ndio hiyo ndio ukba katika ukbatu shaitani. Ya pili, hiyo ya pili, hii ni ya pili, hii ndio ukbatu ish ash-shaytan katika tahiyya. Katika nini? Katika tahiyya haifai kukaa. Mtume alikuwa anakataza, bali kukaa labda ukiwa na dharura, mfano huwezi kukaa ile ya kawaida, unaumwa au kuna kitu gani, basi unaweza kwa dharura, inda dharura. Wazi. Wayanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha as-sab'u, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akikataza mtu kutandaza mikono yake kama vile wanyama wakali wanavyofanya, simba au mbwa anavyo, yani hivi, yani wakati wa kusujudu. Hebu onyesha mfano, kuweka mikono hivi, onyesha. Sujudu sasa. Naam, hiyo ilikuwa inakatazwa. Wazi. Bali inahitajika vipi? Mikono uwekeje? Hivi, na wala sio kuiweka hivi kama mbwa anavyokaa au simba. Iftirashu sab'u, yani kama anavyokaa asabu ni wanyama wakali. Asabu ni wanyama wakali ambao wanawinda na kufanya uadui binadamu wa hakadha, kama vile simba na mfano wake. Wa kana yakhtimu salata bitaslim, na alikuwa akihitimisha swala kwa taslim. Alikuwa akihitimisha swala kwa taslim, ay assalamu alaikum wa rahmatullah. Wazi. Tayib. Katika hii hadithi tunaona kwamba na hapa aliposema mwisho kwamba wakana yakhtimu salata bitaslim, tumeona kufungua swala kwa takbira, takbiratul ihram maana yake nini? Alaysa kadhalika? Tayib, kutoa swala, kumaliza swala kwa salamu maana yake nini? Kumaliza swala kwa salamu ni kuwaombea salama alhadirin. Ile assalamu alaykum wa rahmatullah ni talabu salam, assalam lilhadirin min almalaikati walmusallin, ni kuwaombea salama waliohudhuria katika malaika na wanaoswali. Ni kuwaombea salama waliohudhuria katika malaika na walioswali. Thumma ala jamii ibadillahi salihin, na pia wajawema wote, ni kuwaombea salama. Wazi. Kwa hiyo Mara nyingi mtu lazima awe na mulahadha wa salam, salamu alaikum wa rahmatullah. Na katika hadithi hii tunaona kwamba ni ujubu takbirati al-ihram, ni wajib takbiratu al-ihram. Na vile vile tunaona kwamba ni wajib qira'atu al-Fatiha biduni basmala, ni wajib kusoma suratul Fatiha bila basmala. Wayati istihbabu qira'atiha sirran insha Allah, lakini ni mustahabu kuisoma kwa siri. Lakini jaa ma yadullu ala jawazi qira'ati al-basmala jahran ahyanan, imekuja inayothibitisha kwamba inajuzu kusoma basmala jahran ahyanan, ahyanan, walaysa ala almudawama, lakin ahyana. Wazi, yani baadhi ya wakati. Ama almudawama ala dhalika falaysa bimashru'in. Wazi. Kisha katika faida nyingine, mashru'iyatu iftirashi almusalli rijlahu al-yusra wa nasb al-yumna fi al-julus fi ghairi at-tashahhud al-akhir alladhi fadilatuhu at-tawarruk. Kunaonyesha jinsi gani ya kukaa tashahudi ya mwanzo ambayo ni iftirash ya mguu wa kushoto kuulaza na kusimamisha mguu wa kulia katika tashahudi ya mwanzo. Ama tashahudi ya mwisho katika swala yenye tashahudi mbili, ma maghribi au dhuhuri au al-asr wa hakadha, tashahudi ya mwisho mtu analeta tawarruk, anakaa mutawarrikan. Na tawarruk maana yake ni kukalia mguu wa kushoto vile vile, lakini mguu wa kushoto huu unaukalia sasa na unauingiza chini ya mguu wa kulia, unaupitisha chini ya mguu wa kulia huku, alafu unasimamisha mguu wa kushoto wa kulia. Yani mguu wa kushoto unaingiza na unaupitisha chini ya mguu wa kulia, ima upite au uwe sawa sawa, inategemea na ulivyo. Alafu na unasimamisha mguu wa kulia. Mfano onyesha. Naam. Naam, usimamishe mguu sasa vizuri. Aisee kibonge inaelekea. Sasa hivyo. Allahumma barik. Naam. Imekuja hadithi ambayo inaonyesha kwamba hiyo ni khasun birrijal, yani tawarruk, lakini hadithi iliyokuja ni dhaif kama ambavyo ameidhofisha Sheikh al-Allama Al-Albani rahimahullah. Na kikao kile ambacho kimeitwa uqbatu shaitan inaonyesha ni annahi an mushabahati shaitani fi julusihi, inaonyesha makatazo ya kufanana na shaitani katika kikao chake, katika kikao chake. Wazi? Naam. Ujubu khatmi salati bitaslim, ndani yake inaonyesha kwamba ni wajibu kuimaliza sala kwa taslim. Wa huwa du'a lilmusallina walhadirina walghaibina wassalihina bisalamati min kulli shururi wan naqais, nayo ni kuwaombea waswaliji na waliohudhuria, yani katika malaika na mfano wake, walghaibina as-salihina, na ambao hawapo katika watu wema, bisalama ni kuwaombea kusalimika na kila shari na mapungufu. Ndio maana ya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tayib, ikhtilafu ulama. Kwa hiyo hapa tunaanza kidogo kwa kuchelewa kidogo hapa. Wameikhtilafiana maulama kuhusiana na At-tashahhud al-awwal wal-julus lahu fi as-salati dhati at-tashahhudain, kikao cha mwanzo, yani tahia ya kwanza ile kati ya baada ya rakaa mbili na kukaa katika swala ambayo ina tashahudi mbili, kukaa ile tashahudi ya kwanza. Faqad dhahaba al-Imam Ahmad wal-Layth wa Ishaq wa Daud wa Abu Thawr والشافعي في إحدى الروايتين عنه إلى وجوبهما. Hao maulama Imam Ahmad, Layth, Ishaq, Daud wa Abu Thawr, Shafi'i katika moja ya riwaya zake mbili iliyonukuliwa kwake kwamba ni wajib kukaa nini? Kukaa tahiyatu ya kwanza, kwamba ni wajib, na wakitolea kwamba dalili zimekuja bila qaidi kwamba iwe tashahudi ya kwanza au ya pili, bali imekuja mutlaqan. Wazi. Wadhahaba al-a'imma, naam, kuna hoja zake zingine lakini tunafupisha sisi. Wadhahaba al-a'immatu Abu Hanifata wa Malik wa Shafi'i fi riwayati al-ukhra anhu ila istihbabiha, na maulama maaima Abu Hanifa na Malik na riwaya pili ya Imamu Shafi'i kwamba ni mustahab kukaa tahiyatu ya kwanza ile, kwamba ni mustahab. Wadaliluhum, na dalili yao, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam tarakahuma sahwan wa lam yarji ilayhima. Dalili yao ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha hiyo tahiyya kwa kusahau, walam yarji ilayhima, na wala hakurudi. Wazi. Kwa hiyo aliacha nini? At-tashahhud al-awwal na kukaa, ameacha ilaihima kwa sababu ni tashahhud al-awwal wal julus lahu, ndio iliyokusudiwa hapa. Wazi.